Ukae chini ujiambie, na ukweli nikiwachukia watu nafaidika na nini? Sawa sawa. Nikiona wivu, hii wivu hakuna mahali. Sasa unaona, sasa unaanza kuchagua vitu nzuri ya kufanya na vitu mbaya ya kuwa. Sasa kwa kufanya hivyo unatokea, unakuwa Mkristo mzuri baada ya kuelewa nini? Neno. Tunaelewana ya kwamba hii hata nikifuatana nayo hainisaidii, hata nikiwachukia haina kitu inasaidia. Wacha tu niwapende vile neno linasema. Anza kuongelesha watu, kwa sababu unachukia watu ambao hawajakunyang'anya shamba. Sasa ukinichukia Walter, shwari, sijiulize, sijaenda siani kakatiwa shamba. Tunaulizana, ndio unaona Mungu anataka tupendane, unithamini nikuthamini, kwa sababu ukitaka msaada, ukiomba Mungu ni mimi atalete, nifanye nini? Si ndio? Sasa unawachukia wanadamu na yeye hawezi kuja, ameweka mkono kwa mfuko aseme nimekuja kukusaidia kwa sababu uliniomba. Ndio unaona Mungu hataki uchukie wanadamu, ni hao wanadamu atatumia kufanya nini? Kujibu maombi yako. Sawa sawa. Sasa anataka kutumia mtu akusaidie, na huyo mtu ndio wewe. Imagine. Sasa Mungu atakufikiaje? Tunaelewana? Ndio sababu anataka tupendane. Ndio akitaka kufanya vitu kufikia wanadamu wengine inakuwa rahisi. Sasa amekupa message uniletee na unanichukia. Utanifikishia? Sasa acha kikae. Na tunataka kujiita watu wa nani? Ndio naona upendo ndio kitu muhimu sana kwa Mkristo. Mkristo ambaye hana upendo hafai kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Na hakuna mahali unaenda. Sawa sawa. Kwa sababu ni lazima uwe na upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Ukijipata hauna upendo, Kristo hakai ndani yako. Tunaelewana? Kwa sababu wakati ameingia ndani yako, upendo itaanza kuflow. Sawa sawa. Na kama hayuko, ukijipata una chuki, nani anaweza kuwa ndani yako? Si ni shetani yule tunakemea. Na nani amempa makao? Wewe si shetani, lakini umemkaribisha shetani ndani ya maisha yako kwa chuki zako na wivu wako. Tunaelewana? Wewe sio nini, lakini umemkaribisha, ndiye anakuambia vitu unafanya. Unaona, akikwambia chukia kwa kumtii shetani, si utachukia watu? Na kama unamtii Yesu, Yesu amekwambia upende, kwa kumtii Yesu utafanya nini? Utaanza kupenda watu. Hii inaonyesha wazi Yesu anakaa ndani yako. Una practice matendo ya nani? Ya Yesu. Tunapatana. Lakini ukijipata na chuki, jua hey, kumbe hivi ndio nilikaribisha shetani ndani yangu. Si ndio? Kumbe shetani anakaa ndani yangu. Ona vile ninachukia watu. Mbona siwapendi watu? Ambia shetani toka ndani hii chuki. Na unajua utakuwa unamwambia ukweli. Hii chuki ni wewe umelete. Hii wivu ni wewe umelete. Hii hasira ni wewe umeleta. Beba vitu zako. Sikutaki ndani yangu. Tunapatana. Sasa atajua umemfanya nini? Umemgundua. Tunaona na Biblia inakwambia please, usimpe ibilisi nafasi. Kwa sababu ukichukia tu mtu hivi umempa ibilisi nafasi. Ukisengenya mtu umempa ibilisi nafasi. Wewe unaona masengenyo ni kitu ya kawaida, kumbe ni shetani unapatia nafasi ndani ya maisha yako. Ukishamaliza kusengenya atakuletea chuki. Sawa? Ukishamaliza kuchukia watu utakuwa na roho mbaya. Ukishamaliza kuwa na roho mbaya utaanza kujitenga na watu. Nani anafanya hivyo? Yeah. Tunaelewana. Chuki inaweza fanya watu wakae pamoja na upendo tuko pamoja. Ndio naona kanisa lazima lijengwe kwa msingi wa upendo, ndio watu waje wakae pamoja. Chuki inafanya kila mtu anakufa kivya.
Chuki inaambianga mtu jitenge na watu hawakupendi. Si ati watu hawakupendi, wewe hupendi watu. Sasa unaona ni kama watu, kwa sababu una experience ndani yako ya kuto, si ndio? Unajua character ya mtu ambaye hapendi watu chenye anafanya. Sasa una hiyo ujuzi, unajua kuchukia ni kukaa peke. Sasa wewe unadhani watu wana kuchukia, sababu chuki nakwambianga ondokea hawa. Sawa sawa, chuki ambayo iko, lakini upendo inasongezanga mtu karibu na mwingine. Tunapatana. So hizi ndio vitu tunafaa kuangalia, nimefika wapi na mambo ya Mungu. Sawa sawa. Na ukitaka kujua unaangalia neno na matendo yako vinaachania wapi. Si kitu ngumu, si ndio? Nilipenda kitu mtu alisema jana. Nilikuwa navaa nguo fupi niwapendeze wanadamu, nika realize nitapendeza wanadamu lakini namchukiza nani? Mungu. Wewe unachagua gani? Uvae nguo fupi uingize wanadamu kwa dhambi, umchukize nani? Mungu. Unachukua moja. Tupatana. Ndio mtu akasema niliamua wacha nivae nikose kuwapendeza wanadamu lakini nimpendeze Mungu. Umevaa nguo inabana matako yako watu waone, umchukize nani? Uwapendeze. Hasara kwa nani? Tunaelewana. Wewe ndio utachagua ni nani utatumikia. Mungu halazimishi watu kumfuata, kwa sababu mwisho wa siku si utalipwa kazi yako. Kwa nini ajisumbue na wewe na malipo, halafu akimbizane na wewe? Ni nani huwa unataka kutumikia? Unataka kufurahisha wanadamu? It's okay. Kama ni Mungu, change. Tunaelewana? Si tuliambiwa hivyo jana? Unajua kila funzo lichukulie na umuhimu. Kwa sababu mwenye amesema anasema kwa faida yako. Ama neno la Mungu halijiongeleshi, linaongelesha. Haya maandiko tunasoma hapa hayanijiongeleshi, yanaongelesha, inategemea vile nitayachukulia. Sawa sawa, nitapenda ama nitachukia. Uamuzi ni wa nani? Yeah. Kama vile kuja kanisani ilikuwa uamuzi wako. Sasa imagine unakuja kanisani lakini bado unataka kumwasi Mungu. Surely. Akili kidogo kama ya nini? Yeah. Naenda kanisani lakini bado nataka kumwasi nani? Mungu. Surely. Kusema tu ukweli, ukweli tu. Naenda kanisani lakini nataka kufanya vitu Mungu hataki. Akili na akili kidogo kama ya kuku. Tukiwekwa pamoja mnaweza kimbilia mahindi. Naenda kanisani lakini bado nataka kumwasi Mungu. Surely, hebu fikiria hiyo kitu. Naenda kanisani lakini bado nataka kufanya vitu mbaya. Kufikiria kwangu kuna haki. Haki ya Mungu. Sio nena hapa. Maana inatakikana kama ninaenda kanisani nataka kuwa mzuri. Sawa sawa. Nifundishwe vile nitakuwa mzuri. Kwa sababu unaona mlevi akiingia kwa baa anataka kutoka akiwa I'm not sober because I have taken something. Tunapatana. Pia si Paulo anasema tulewe kwa roho, si kwa mvinyo. Sasa wewe ukiingia kanisani lewa ne ujae na upendo mpaka unapenda kila mtu. Upendo inafanya unakosa kuwa stable. Umelewa upe? Kila saa unaingia kanisani umelewa chuki. Shwari. What is wrong with me? Si ndio? Sasa kujua nini kibaya na mbona naenda kanisani. Na Romans 12 inasemaje? Verse fulani. Hebu tusomee. 12:1 and 2. Ndio tuendelee na message yetu.
Warumi 12 mstari wa kwanza nasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
12 nasema. Yes. Haleluya. Alafu tusifanye nini?
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yes. Yes. Simesikia vile inasema tubadilishwe nia zetu, tujue ni nini mapenzi ya Mungu. Ndio sababu ya wewe kuja kanisani. Je, unatimiza hivyo? Unabadilishwa na neno? Tupatane. Hiyo ndio sababu ya wewe umeacha shughuli zako kuja hapa. Ni kwamba nataka nifundishwe vitu Mungu anataka nifanye na vitu ninafaa kuacha, ndio nikirudi nyumbani najua leo nimejifunza kitu ninaenda kufanya. Tunapatana. Ukweli kabisa, lazima tubadilishwe vile tulikuwa tunafikiria. Sawa sawa. Sio niliingia kanisani na hasira na bado nikirudi nyumbani narudi na ile hasira yangu. Nilikuja kanisani na chuki, bado narudi nyumbani na ile chuki yangu. Ukweli nimejisaidia nini? Hiyo wiki ingine hakuna haja niende kanisani, si ndio? Ukweli ni kwamba sijasaidika kitu. Tunaelewana? Ndio naona inafaa kuja kwako kanisani, haya mafunzo yanafaa yawe yamekufikisha kiwango fulani, yaani mpaka unafurahia, unaangalia nyuma unasema na nimetoka mbali. Sawa sawa. Mimi ni yule nilikuanga na chuki, leo hii sina chuki, nina sababu ya kujivunia wokovu wangu. Mimi ni yule nilikuanga mzinzi, leo hii mimi sizini tena. Tunapatana. Hiyo ndio faida yangu ya kuwa wapi? Kanisani. Tunapatana. Nilikuanga mtamanifu, kitu kizuri hakingepita mbele yangu nikose kuwaza kitu. Leo hii mimi sitamani tena. Huu ndio umbali ambao neno limeniletea. Ama sasa kama nikiangalia nyuma, hizi vitu bado tufuatana nazo shwari. Umezaa mtoto anachapa miaka 4 bado anatambaa. Unaonaje? Unaonaje? Kuna shida? Lazima ukubali kuna shida. Tupatana. Mtoto anagonga miaka 5 hata hawezi tamka neno mama. 5 utaignore useme hakuna shida. Si utajua kuna shida mahali. Mbona miaka 5 na haongei? Ndio naona unafaa kujiuliza mwaka mzima kwa mambo ya Mungu, mbona sijasonga? Kuna shida. Tunaelewana? Ama wokovu sio kukwambia toa nguo tukuoshe. Wokovu ni kusikia neno na kuchukua ya tafadhali. Maana kuja kwako kanisani kama hakuna kitu unajifunza, unafanya biashara lakini unalala njaa. Unalala njaa uko kanisani. Jiulize, surely kanisa nasaidika na nini na haya mafu? Ni wenye kuhubiri ndio wabaya ama mimi? Uchague mtu mwenye atakuhubiria yote, si ndio? Labda mimi nahubiri vibaya kwa sababu mimi yenyewe nakuanga hivyo. Wewe labda wewe ndio unaweza hubiri vizuri. Ama Tony, wewe ni mpole sana, unaweza sema vile mtu anasemanga sitaki jaji fulani asikize kesi ya maana kuna anajua background yangu ndio ataka sheria inaruhusu hilo. Pia wewe unaweza sema mwenye anatuhubiria ndiye mbaya, anaongea lugha hatuelewi. Lakini nadhani lugha ambayo anazungumza ni Kiswahili, si ndio? Ndio lugha rahisi sana kwako kuelewa. Kwa hivyo wapendwa, tunafaa kuangalia neno la Mungu, maneno ya Yesu na maisha yetu, tujaribu kuangalia.
Vile amesema amri yake ni tupendane. Tupendane sisi, hiyo ndio foundation nataka tuanzie hapo. Na sasa tupate ya kwamba hatupendani. Mimi simpendi mtu kanisani. Naona kama ni watu ndio hawanipendi. Na Biblia haijasema upendwe. Tunapatana? Biblia inasema ni nani apende. Si ni wewe ndio unafaa kupenda. Wewe sasa unalaumu watu hawakupendi. Tusomee Biblia yako. Mahali wewe ulisoma yako inakwambia unafaa kupendwa na watu. Mahali tu inaruhusu nipendwe mimi ni bibi yangu, nimpende anitii na mimi sasa. Na watu wengine nafaa niwapende, si wao wanipende. Tupatana? Alafu wewe ati hawanipendi. Wewe umesoma wapi? Wapi inasema wakupende? Inataka wewe nyinyi unajua ukitaka kufariji chuki yako ni kwamba watu hawanipendi. Shetani anakujaga na Bible yake ya chuki, anakuonyesha ni kwa nini haufai kupenda. Tunapatana? Anakuambianga unawapendaje watu na hawa? Si wewe umsomee Biblia yako, mwambie ni mimi natakiwa niwapende watu. Sawa sawa. Na nisipowapenda ninamkosea Mungu wangu. Sawa sawa. Lakini wewe hatuna sababu hata wanipendangi fulani, hata unawezaje penda mtu ambaye hakupendi? Biblia inataka uwapende watu. Ukitaka kulithibitisha hilo, soma Matthew 5:40 40 something, si ndio? 45 eh? Usikie, mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu kwa sababu wewe unajiambia unafaa upende watu kwa sababu wanakupenda.
Inasema hivi 46. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo haya? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Sasa nini utasema hapo hauelewi? Ati wewe unataka uwapende watu kwa sababu wanakupenda. Tunajua watu wa mataifa, walevi, nini, hao watu wote wanafanyanga hivyo. Wanapenda wale watu ambao wanawapenda. Sisi tunafaa kuweka tofauti kwa sababu tunataka kufuata maneno ya Kristo. Sawa sawa. Na Kristo ameleta tofauti ya kwamba wewe unafaa umpende mtu ambaye hakupendi. Sawa sawa. Kwa sababu Mungu mwenyewe anapenda watu ambao hawampendi. Si hata wewe ulikuwa umpendi Mungu, ulikuwa umpendi Yesu, lakini alifanya nini? Alikuokoa. Tunapatana. Kwa hivyo anataka pia wewe uwapende watu pasipo wao kukupenda wewe. Ndio naona anasema uwaombee wanao kuudhi. Wewe watu wakikuudhi unafanyanga nini? Yesu anataka uwaombee na unajiita Mkristo. Instead wakikuudhi unawakasirikia, unawachukia, unawawazia mabaya, alafu unakuja kanisani unajiita Mkristo. Kweli ni neno la nani unatimiza kwa maisha yako? Unafanya biashara lakini unalala njaa. Namaanisha hivyo. Kwa hivyo lazima tuangalie ati adui ametufundisha mtu lazima akupende ndio na wewe umpende. Huyo ni upendo tu ile ingine. Unajua ile upendo ingine ya watu wanataka kufanya mambo yao, lakini upendo wa Kristo ni kumpenda mtu vile alivyo. Sawa sawa. Hiyo upendo ingine ndio akupende na wewe umuonyeshe upendo wako, mkae pamoja. Sawa sawa. Si ile upendo wa malaya, kila mtu anapita ni mzuri, ni mzuri. Wakristo ndio wanafaa wawe na upendo. Na leo hii ukienda makanisani, si huko ndio chuki imejaa, na huko ndio kuna Biblia. Sawa sawa. Watu wanauana Makanisani. Ndio unaona kitabu cha Yeremia, Mungu anasema wamegeuza nyumba yake kuwa pango la wanyang'anyi, kwa sababu vitu ambavyo hawakufaa kuvifanyia hekaluni, huko ndio sasa wanafanyia. Ndio unapata wewe pia unageuza nafsi yako kuwa pango la wanyang'anyi, kwa sababu umekaribisha chuki ndani yako, si upendo. Na mahali hakuna upendo, Mungu hawezi patikana, kwa sababu Mungu mwenyewe ni nini? Ni upendo. Sasa wewe ukija kanisani na chuki zako, si ni shetani umemleta kanisani ni aje ashiriki pamoja na sisi? Sababu hawezi kuja peke yake, anahitaji vasa ya kumbeba imlete. Sasa ukija na chuki yako umetuletea nani? Ibilisi. Tupatana. Ama ukija na upendo wako umetuletea nani? Yesu. Wewe umebeba nani? Tupatana. Si matatu inabebanga wale wameingia. Wale wanataka. Sasa wewe unaambiwa usimpe ibilisi nafasi, umempa ibilisi nafasi kwa chuki, roho mbaya, wivu, eh? Mtu akikuwa na kitu unasikia vibaya. Unataka akose mfanane na unataka kujiita Mkristo. Shukrani. Sisi ndio vitu tunafaa kuangalia kwa maisha ya kila siku, kwa sababu tumeambiwa yeye alitupenda akatoa uhai wake kwa sababu ya upendo na akatufanya sisi tuwe marafiki zake. Hiyo John 15:13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake. Na kama kuna kitu wewe unathamini, si ni uhai wako? Lakini Yesu akatoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Alafu leo hii wewe unamsaliti kwa kuleta chuki ndani yako. Wewe na Judas Iskarioti hakuna tunapatana. Alidhani wewe ni rafiki. Leo hii wewe ndio unaongea vibaya kuhusu hiyo Yesu aliyekuokoa na watu wake. Tunapatana. Wewe na Judas iko tofauti. Si akimsaliti Yesu, si hata alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Leo hii pia wewe unaongea against Jesus and his disciples. Wewe na Judas Iskarioti hakuna ya matendo yako na ya Judas ambaye Yesu alikuwa ametoa uhai wake kwa sababu akidhani ni rafiki. Ni huyo Judas alienda kuambia Mafarisayo. Ndio unapata wewe unajitoa kwa mambo ya Mungu, tena unaongea against Mungu na watu wa nani? Wa Mungu. Unaonaje? Hawa watu unalaumu Mungu kwao wanakufaidi nini? Tumepatana? Hawa ambao wako against Mungu unawasupport. Alafu tena the same person unaenda tu tena unasimama mbele ya Mungu. Unakumbuka kitu niliwaambia jana? Ukiongea vibaya na usahau, mpaka siku utakumbuka ndio utasamehewa. Kwa maneno yako utahesabiwa na kwa maneno yako utahukumiwa. Haijalishi nani hakusikia, Mungu alisikia. Si niliwapa example jana? Mpaka siku utajua na yenyewe niliongea, yeah. Sikufaa kuongea hivyo, niliongea, Mungu anakusamehe. Lakini ukijustify makosa yako, mbona Mungu akusamehe? Na wewe unaona ulikuwa na haki ya kusema vile, itakungojea mpaka siku ya hukumu. Ndio unaona Mkristo anatakiwa apime maneno ambayo anaongea kila wakati, kwa sababu ni kwa hiyo maneno yako, sio ile Sundays zenye umeenda kanisani ndio zitaangaliwa, ni yale maneno umewahi kuongea. Kama umewahi tamka maneno yasiyokuwa na maana, tubia hayo maneno. Yes, tunapatana, kwa sababu ni wewe uliyaongea. Sawa sawa. Urudi mbele za Mungu wako. Tulisoma hapa Biblia ikasema umenaswa kwa maneno, enda ufanye nini? Utubu. Tunaelewana? Kwa hivyo lazima tuangalie. Ndio Biblia inasema ni kwa maneno yako utahesabiwa haki, ni kwa maneno yako utahukumiwa. So wewe unaweza ongea na usahau, Mungu hakusahau. Mungu hasahauingi kitu.
Tupatana. Anakumbuka dhambi zako zote, ndio sababu anataka umuombe msamaha. Anakumbuka maasi yako yote, ndio sababu anataka umuombe msamaha. Na ni yeye utaenda umwambie haki Mungu. Lakini sio kwa nyinyi sana. Si mnajua hivyo. Labda wakati umerealize nilifanya makosa. Vile niliongea, haki Mungu niliongea vibaya. Sikufaa kuongea vile niliongea. Mungu anafurahia sana, anasema, oh, mtoto wangu amejua alifanya nini? Alikosea. Na pasipo hivyo kuendelea kwako kuja kanisani kama hujaombea msamaha maneno yako hatukusaidii. Unapatana? Hatukusaidii. Kwa sababu vile nimesema, sio zile Jumapili umeingia kanisani wataangalia waone zako ni nyingi sana, waambiwe ingia kwa uzima. Matendo yako na maneno yako. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Kuja kanisani kutoa sadaka hautamfuru Mungu. Tunaelewana? Uje kanisani utoe sadaka, sisi tutafurahi, sisi tunajaribu kufuru, lakini hautamfuru nani? Yeah. Chunguza tu roho yako imebeba nini? Hivi nimekaa nafikiria nini? Ndio tulisema mawazo machafu ni wewe unayaruhusu ndani yako. Si hata unajuanga ninawaza vibaya. Sifai kuwaza vile ninawaza, kwa sababu haya mawazo machafu hayafai kukaa ndani yangu. Na ukishajua hivyo ni wewe una uwezo wa kuyatoa. Lakini ukiwaza mawazo machafu na ukubaliane nayo, utaanza kuwa mbaya. Nilisema dhambi yote ambayo mwanadamu anafanya inaanziaga kwa moyo wake. Tunapatana? Inaanzia ndani ya nini? Moyo wako. Ndio unaona Biblia inakwambia linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Ina maana ya kwamba jaribu kuchunguza ni nini ninafikiria. Mbona ninawaza hivi kwa fulani? Sawa sawa. Mbona ninafikiria hivi kwa yule mwingine? Si mawazo ni mabaya. Mbona ninamtamani fulani? Na mimi niko na bwana na niko na bibi. Sawa sawa. Kwa sababu ukishawaza ndio baadaye unaenda unaanza kuwinda huyo mtu. Lakini ukiwithdraw kutoka ndani ya moyo wako, we, mbona nawaza hivi kwa fulani na mimi niko na bwana? Sawa sawa. Ndio utajua hii mawazo ni chafu. Sifai kuwa na zaidi ya mwanaume mmoja. Mbona nataka kutamani bwana ya fulani? Unadismiss hayo mawazo na hutafanya dhambi. Sawa sawa. Mbona ninawaza hivi kuhusu mke wa fulani? Si niko na mke. Mbona nafikiria mawazo mabaya? Sio kumuua. Mawazo mabaya ni kumtamani huyo mke wa mtu mwingine. Ni mawazo mabaya mbele za nani? Za Mungu. Sawa sawa. Ujiambie hiyo mawazo ni machafu. Unatoa ndani yako, hautafanya dhambi. Sawa sawa. Lakini ukiyaruhusu useme anakaa poa, si ndio? Ni mweupe wangu ni mweusi. Sio ni dhambi umeanza kufanya nini? Na ukikutana na yeye utaanza kumsalimia. Dhambi imeanzia wapi? Lakini kama umedestroy from your heart, unakuwa free. Unajua hii kitu ninawaza, hii nayo ni dhambi. Sawa sawa. Unatoa ndani yako, unaanza kufikiria neno la Mungu, una meditate, unaanza Lord Jesus Christ, take more of me and give me more of you. Kwa sababu kitu ninawaza saa hii ni mbaya. Mbaya si lazima uwe mtu. Sawa sawa. Maana kabla sijaokoka nilikuwa nimekufa ndani ya dhambi. Na Yesu aliifilia dhambi. Sifai kukaribisha tena dhambi ndani yangu. Tunaelewana? Huo ndio Ukristo. Ukristo si kwenda kanisani. Ukristo ni mate. Ukifuata neno la nani? Peke yake. Kama wewe uko above the word of God, sasa unakuja kanisani kufanya nini? Sijiulize. Yaani neno la Mungu haliwezi kuambia kitu ufanye. Wewe surely unakuja kanisani kufanya nini? So una waste your time for nothing. Maana unafaa unyenyekee chini ya neno la nani? La Mungu. Likisema kitu, si Isaya ilituambia unatii. Mungu alisema huyo ndiye Mungu mtu ataangalia. Mwenye akisikia neno lake anatetemeka. Sema, na kumbe nilikuwa nafanya vibaya. Lakini wewe ambao unasikia neno la Mungu na unaona unafanya vile unataka, kanisa inakusaidia nini? Kuja kwako Kuna kusaidia nini? Uko above neno la Mungu. Haijalishi limesema nini, wewe utafanya vile unataka. Kuja kwako kanisani ya kusaidia nini? Sijiulize. Kama siko tayari kutii neno la Mungu, hakuna haja ya kusikia. Si ndio? Nikisikiza lazima kwanza mimi nijitayarishe, niseme chochote Biblia itaniambia nitafanya. Ndio nitaenda nisikize. Ndio naona walevi hawawezi ingia kwa kanisa. Akiamuka asubuhi anafikiria vile ataenda kwa kilabu, sababu anajua atatoka huko kama amelewa. Na wewe kama unaamuka surely every Sunday unakuja kanisani na ulewi neno la Mungu, unatoka hauna chochote ndani ya moyo wako. Ulienda kwa baba kukunywa soda, akili kidogo kama ya wewe ambaye unakuja kanisani na unatoka uko above the word, na neno linafaa likuwe juu yako. Likikwambia kitu unasema kwa sababu neno limesema, wacha nifanye vile neno limesema. Nisifate Robert, wacha nifate chenye amesoma hapo kwa Bible. Tusome tena John 1 verses 1 and ama mpaka 3, John chapter 1. Ndio uelewe kwa nini neno linafaa likuongoze. Sababu unadai wewe ni wa Mungu.
John 1 inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kweli?
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Hakuna. Namalizia basi yenyewe.
4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Sasa. Uzima ni hilo neno. Neno alikuwa hapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na maanisha ukikataa kutii neno, si ni Mungu umeasi? Una haja ya kujihusisha na mambo ya Mungu? Una haja ya kwenda kanisani tena? Kwa sababu neno alikuwa kwa Mungu, neno ni Mungu. Sasa ukitii neno umemtii nani? Ukiasi neno umemwasi nani? Tunapatana hapo. Ndio tunafaa wapendwa, ukikaa chini, kwa wale wako na akili za kibinadamu sasa ndio unafaa kuangalia maisha yako na neno. Unakompea maisha yako na neno. Vitu ninafanya, Biblia ina support. Mawazo ninawaza, Biblia ina support. Tunapatana kwa wale wako na akili ya kibinadamu, lakini wale wako na akili kidogo kama ya kuku, neno la Mungu si kitu kwao. Tunapatana kwa sababu neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo nikitaka kupatana na Mungu inamaanisha ni kupitia kwa nini? Kwa neno, si kwenda kanisani. Nikienda kanisani nataka kutumia kanisa kama mahali pa kupata neno. Sawa sawa. Nikienda kanisani nimeenda kusikia neno, natumia kama channel ya kuwasiliana na Mungu kupitia kwa neno. Ndio naona ukija kanisani kitu tutakusomea ni nini? Ni neno. Sababu tunadhani umekuja unataka kusikia neno. Tunaelewana? Shetani webaki nyuma, ninaenda na Yesu. Shetani wewe
Webaki nyuma, mimi naenda na Yesu.
sumaringo, ninaenda na Yesu.
Webaki nyuma, mimi naenda na Yesu.
Maringo hayo
Webaki nyuma, mimi naenda na Yesu.
su kiburi kibaki nyuma, naenda na Yesu.
Mimi naenda na Yesu.
Kiburi hicho
Webaki nyuma, mimi naenda na Yesu.
su ujanja
Webaki nyuma, mimi naenda na Yesu.
su ujanja nao
Webaki nyuma, mimi naenda na Yesu.
su uongo
Webaki nyuma, mimi naenda na Yesu.
su uongo nao
Baki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, tamaa zibaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Baki nyuma, ninaenda na Yesu.
Tamaa nazo ninaenda na Yesu.
Baki nyuma, ninaenda na Yesu.
Maringo ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Maringo hayo
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, ujanja
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
ninaenda na Yesu. Ujanja nao
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, hasira
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, hasira nazo
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, kiburi kibaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Kiburi hiki kibaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Na wivu
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, na wivu nao
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, ubaya
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
ninaenda na Yesu. Ubaya nao
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, uchawi
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, uchawi nao
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, uchoyo ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Uchoyo nao
Ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, hasira ninaenda na Yesu.
Ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Hasira hizi
Ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, maringo yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Maringo haya ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Na chuki
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, na chuki nayo ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Maringo ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Maringo haya yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Ujanja ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Ujanja nao ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Warembo
Wabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, warembo hawa
Wabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, wa baba wabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Wabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Wa baba hawa wabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Wabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Umalaya ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Umalaya nao ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Uongo
Ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yesu, uongo nao ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Maringo yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Ubaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Maringo haya yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Yabaki nyuma, ninaenda na Yesu.
Maanisha mpendwa, si wimbo tu, angalia ni nini kinafaa kubaki nyuma, kwa sababu nimeitwa na Yesu na siwezi mfuata Yesu na hizi vitu. Sasa tusimame, enda mbele za Mungu. Wewe ndio unajua chenye utamwambia Yesu. Ya mnaweza kumpa shukrani ya makofi kama chenye amekuambia kina make sense.